Naam, uhali gani mtazamaji wa Robi One TV, karibu siku nyingine tena tumekutana. Hii ni raundi ya kwanza, kwa maana ndio kipindi kipya kabisa kinaanza mjini na tunapeana stori nyingi sana zinazohusiana na mchezo wa ngumi. Raundi ya kwanza huwezi kuiepuka, hakuna bondia ambaye hatacheza raundi ya kwanza, hata iwe vipi ataingia kwenye raundi ya kwanza, na ndio hiki ambacho kinafanyika hapa. Sisi tutakuletea kila aina ya bondia mkubwa ambaye unamjua wewe hapa Tanzania. Kabla sijakwambia leo niko na wageni wangu ni wakina nani, nikwambie tu jambo ni moja ambalo unatakiwa kulifanya ili uwe na msingi wa haya yote, kuyatazama kwa ubora zaidi, uweze kuyaangalia kwa kina zaidi, unatakiwa uwe na afya bora, na ushauri wa kitabibu unaupata sehemu moja tu, ni Robi One Pharmacy, mtaa Nyamwezi na Kipata hapa Kariakoo. Unatupata, unapata duka letu ambalo linauza dawa na vitu mbalimbali vinavyohusiana na afya ya mwanadamu. Pia vipodozi vinapatikana hapo, lakini ile mtaa wa Msimbazi unatupata pale, limeangaliana duka letu limeangaliana na sheli ya Big Bon. Kwa hiyo ukiwa sheli ya Big Bon, angalia mbele yako utakuta duka letu kubwa kabisa la Robi One Pharmacy. Lakini wakazi wa Gongo la Mboto kule hatujawasahau na nyinyi. Kituo kipya duka linapatikana hapo, utapata huduma ambazo unazipata Kariakoo, unazozipata Msimbazi ndizo unazozipata pale Gongo la Mboto. Nikwambie tu, na jambo jingine ambalo unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa Robi One TV na kupata story nyingi ambazo zinazohusiana na vitu mbalimbali. Lakini pita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Tunaweza tukapiga story nyingi sana. Kama nilivyokuambia, hii ni raundi ya kwanza, na raundi ya kwanza ya leo imepata blessing na mabondia wakubwa kabisa katika nchi hii. Hapo natamani kujua ni nani. Kulia kwangu niko na Mada Maugo, moja ya mabondia bora kabisa kwenye kizazi chake. Kushoto niko na mtaalam Karim Mandonga. Hapa tutazungumza nini? Baki na sisi kwa sababu sisi ndio tunakujulisha nini ambacho wewe unatakiwa kukipata. Mbunge wa Rorya, mambo vipi?
Yeah. Poa poa.
Siku zinakwenda,
Kama kawaida ndugu yangu.
mambo yanakwenda eh?
Safi.
Watu wanatamani kukusikia kupitia kipaza hiki.
Yeah.
Jimbo vipi?
Kusema kweli 2025 najua wanarorya watanipa jimbo kwa sababu wananijua kama mbunge wao, ingawa sijapasishwa kuwa mbunge, lakini 2025 mimi kama King Mada Maugo Rorya naomba mnipokee kwa sababu mimi katika mabondia waliotangaza wilaya yetu ya Rorya na jimbo la Rorya nadhani ni mimi ndani ya miaka kama 7 au 8 hivi toka itoke Tarime kuwa Rorya, nadhani King Mada Maugo na Dijara Rungu ndio tumeitangaza Rorya ipasavyo.
Karim Mandonga mtaalamu kazi.
Ya. Bwana vipi? Nashukuru sana. Ya, niko hapa naitwa kwa jina naitwa Karim Mandonga Mtukazi. Najua Watanzania wengi wananijua. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo niko ofisini kwa mkurugenzi Robi One Farmers ambao mdhamini wangu ndo anaweza kutusaidia kwa kila jambo. Tukiwa tumeumwa kiafya zetu tunapata matibabu na huduma zingine zinazoendelea mbalimbali. Robi One Farmers. Leo hapa tuko na TV ya Robi One Farmers. Hapa tuko na mkurugenzi na tunafanya mahojiano nikiwa na bondia Mada Maugo, bondia wote wa Tanzania. Kama unavyomjua Karim Mandonga Mtukazi ni professional ngumi za kulipwa, lakini leo niko na kaka yangu Mada Maugo, bondia wa kulipwa Tanzania, professional. Sio jana, sio leo.
Mandonga, mbunge wa Rorya yuko huko. Tutegemee tukimwona Mandonga Morogoro mjini ikiwa ya kwake.
Mandonga kama Mandonga, mimi katika siasa anasema siku zote siasa ni mchezo mchafu ambao mimi sitaweza. Nitawachia viongozi wenyewe na nitamwachia bondia Rorya aendelee kuongoza siasa. Mimi ninachotaka mradi nibadilishe tu hali ya maisha kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Kwenda hatua nyingine.
Ya.
Bana, King Mada Maugo, watu hawajakuona ulingoni muda mrefu.
Yeah. Nakusikia ndugu yangu. Yeah.
Shida ni nini?
Ninachotaka kuambia Watanzania kwamba mara nyingi sana game ambazo za kibongo hapa kuchezea hela madafu huko nishapita. Hapa katikati mwezi wa 6 mwaka huu nilikuwa Norway na mwezi wa 10 mwezi uliopita nilikuwa Denmark. Kwa maana hiyo nataka kuambia Watanzania kwamba nashukuru sana kwa promoter aliyejitokeza kwamba niweze kucheza game hapa Bongo na mwenzangu Mandonga. Nadhani kwamba mwezi ujao wataniona nikicheza na Mandonga. Mimi kama mbunge mtarajiwa wa Rorya najua watu wamenimisi, lakini sasa hivi narudi kivingine. Mara nyingi Mandonga waga ana slogan zake, kama juzi tulikuwa naye Mwanza anasema Sato Sangara, na mimi nakuja na slogan yangu ya kumpiga Mandonga inaitwa Ndukulu Sudukucho.
Inaitwa Duklusi?
Ndukulusudukucho.
Maana yake ni nini?
Baada ya kumpiga Mandonga au baada ya kucheza na mwenzangu Mandonga, ndio watu wanajua kwamba mbunge mtarajiwa wa Rorya King Mada Maugo atatafsiri maana ya Ndukulusudukucho ni nini.
Nduglusi.
Ndukulusudukucho.
Ndugus. Karim Mandonga, kabla tujazungumzia alichokizungumza, mimi natamani kujua kwa nini ukimya wa muda mrefu?
Yeah.
Mara ya mwisho tumekuona Zanzibar, hatujakuona tena hapa katikati. Mbona kimya?
Unajua katika maisha yetu tunayoishi Mwenyezi Mungu yupo na watu wapo. Kwa hiyo Mungu anapopata nafasi watu, naamini kabisa kila jambo linakuwa linaenda katika mikakati yake. Kwa hiyo mimi Mandonga mtu kazi siwezi kurupuka mimi mwenyewe nikasema nacheza tu mechi ili mradi nacheza. Kila mechi inaandaliwa na mapromota ndio kama wadhamini wetu. Na wadhamini wenyewe walikaa kimya baada ya kusikia bwana huyu bondia amecheza mapambano mengi mfululizo, kwa sasa hivi apate muda kidogo apumzike ili tumtafutie fight nyinginewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kweli wamenipa wakati wa kupumzika, na wakati wamenifungulia wakati mkubwa zaidi, kwa sababu nitakuwa na mapambano mengi zidi ya mwanzo, kwa sababu kama mpaka sasa hapa na mechi kama tatu hivi ya mpaka muda huu tunaongea, yani mwaka wangu naufunga kwa mechi tatu za mwisho.
Mpaka dakika hii mwaka, yani hatujafunga mwaka kwa mechi tatu.
Ya.
Haya, turudi kwenye pointi ya msingi. Umesikia King Mada Maugo anakwambia kuna ngumi inaitwa Ndugu Sulukucho.
Ya. Ya.
Wewe unaipokeaje Ndugu Sulukucho?
Unajua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Siku zote Watanzania wanajua Mandonga sio mtu wa kuact, Mandonga ni mtu wa kazi. Kwa maana ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Ni mtu ambaye nimeshakubali mchezo wa ngumi na nimekubaliana na matokeo ya ngumi yote. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kama bwana Mada Maugo leo amekuja na slogan ya ngumi yake nyinginewe, basi Mandonga mtu kazi mimi sitahangaika sana, maana nilitaka nimpe episode 3 ya Ndoige, lakini sasa hawezi kupewa.
Ha? Ulitaka kumpa?
Nilitaka nimpe episode 3 ya Ndoige. Kwa sababu hii Ndoige ndio ilompa shida mzee mwenzie Saidi Mbelwa. Kwa hiyo sasa simpi Ndoige part 3, ila nampa sasa hii mzigo atakao upokee kwa juhudi zake zote.
Unampa nini?
Hii inaitwa Firestone. Jiwe la moto ndio anaokutana nao sasa hivi Mada Maugo. Lazima ajue ataki anapigwa, anataka anapigwa. Ya.
Bana, tumepokea ngumi mbili kutoka pande mbili tofauti. Huku kuna Ndugu Sulukucho, huku kuna Stone Fire. Hizi ni ngumi mbili tofauti ambazo zinakwenda kuwakutanisha mabondia wakubwa kabisa nchini. Hapa nazungumzia King Mada Maugo, moja ya mabondia bora kabisa kwa kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini kushoto kwangu niko na Karim Mandonga, mtu kazi, mtu asiyepoa, muda wote anafanya yake. Mada, tunakwenda kwenye fight.
Yeah.
Haijatangazwa tarehe rasmi, lakini tunaamini hatutapindua mwaka.
Sawa sawa. Yeah.
Maandalizi ya kumkabili Mandonga yakoje?
Kwanza kabisa nishukuru promoter aliyedhamini pambano hili kwa sababu kama ulivyosema awali kwamba wajaona mapambano nikicheza Tanzania muda mrefu. Niwaambie kama mbunge mtarajiwa wa Rorya, nadhani kwamba mkuu wa wilaya ya Rorya Chopa Mchopanga ajuzi ameniita akaniambia kwamba bwana, kwa sababu Mandonga anaongea sana, sisi tunakutuma kama mbunge nani, mwakilishi wetu, bondia wetu, nenda ukafanye kazi pamoja na mbunge wangu wa Rorya Chege. Kwa maana hiyo na mimi sitaweza kuangusha, ila maandalizi yangu ni mazuri mpaka sasa hivi najiandaa vizuri, na nashukuru sana Robi One Farmers amekubali kuniambia kwamba Maugo wote ni kama wanangu, mimi na Mandonga, na yuko tayari kutudhamini. Kwa maana hiyo nataka kuambia wapenzi wa ngumi na mashabiki wangu kama mbunge mtarajiwa wa Rorya King Mada Maugo na wenzangu wa Chanika, hakuna kitu ambacho kimeniuma sana baada ya Mandonga kusema kwamba kuna ngumi ndio ile iliyompiga Mbelwa, amebadilisha sasa hivi anaitwa Firestone, ngumi ambayo itakuja kunipiga.
Mbelwa.
Nataka niwaambie wanachanika au wana Dar es Salaam kwamba kisasi hiki nakilipa, amempiga Mbelwa, kwa sababu mimi najua kwamba hata umri wangu na Mandonga nina uhakika kwamba mimi nazaliwa Mandonga hii yuko pale stand.
Wanachanganya.
Naingia jeshini Mandonga anaanza ngumi mimi, kwa maana hiyo mimi namuita kama babangu, ingawa anasema mimi ni mkubwa wake. Kwa maana niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba kipigo ambacho mwenzangu Mandonga atapata kutoka kwa King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya, wana Rorya wawe na imani na mimi kwamba sitawaangusha, na sasa hivi niko moto kuliko nilivyokuwa awali.
Bana anasema yuko moto kuliko alivyokuwa awali. Nikwambie tu, hauwezi ukawa moto hivi kama hauna afya njema.
Na afya njema inapatikana wapi? Ni kupata ushauri wa kitabibu, kwa maana ushauri wa madaktari. Na sisi Robi One Pharmacy tunalifanya hilo, tunakupa ushauri na pia tunakushauri nini cha kutumia, kwa maana dawa zetu zinapatikana. Ukifika hapa dukani tuna dawa mbalimbali zinazohusiana na maradhi ya mwanadamu ambayo kama una maradhi yoyote yale unasumbuliwa, ukifika hapa Robi One Pharmacy ndio kikomo chake, tunakupa suluhisho la hayo. Unaweza kutembelea mtaa Nyamwezi na Kipata hapa jijini Dar es Salaam, kwa maana Kariakoo, mtaa Nyamwezi na Kipata, lakini duka letu jingine liko maeneo ya Msimbazi karibia na sheri ya Big Bon, kwa maana zimeangaliana kabisa na sheri ya Big Bon. Ukiwa pale sheri ya Big Bon, ukiangalia mbele yako unaona kabisa duka la Robi One Pharmacy lile. Lakini wakazi wa Gongo la Mboto hatujawasahau, kituo kipya pale kuna duka letu kubwa kabisa. Unachokipata Kariakoo, unachokipata Msimbazi ndicho unachoenda kukipata Gongo la Mboto. Jambo jingine, siache kusubscribe, kushare na kucomment. Mandonga, sikia mada ametamba alivyotamba. Amesema kwake unaenda kupokea kipigo tu, yani hana kitu kingine alichokuandalia. Wewe kama Mandonga, maandalizi yako kwenda kumkabili King Mada Maugo, na ukiwa unajua moja ya mabondia wakubwa sana hapa nchini, yakoje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutokea promoter kutuandalia fight na professional Mada Maugo, kwa sababu bondia Rorya sio kama namjua leo, namjua jana, ni bondia ambayo nishakuwa mimi shabiki wa Francis Cheka nikiona Mada Maugo akiwa anapigana naye. Sawa bwana, na nimemuona juhudi zake sio jana wala sio juzi, ila mimi Mandonga mtu kazi wakawa wakijua kabisa maisha yangu wanayo wao, kwa sababu bila wao maisha yangu hayawezi kubadilika.
Kwa nini?
Kwa hiyo nikiamini kabisa yeye ameniandalia kwa kipigo na mimi bila kumpiga yeye, mimi naamini kabisa maisha yangu yatakuwa yanaruzu. Kwa hiyo wakawa wakijua kabisa panapofuka moshi hapakosi kuwaka moto. Hii Mada Maugo lazima akutane na hii kitu Firestone, kwa sababu hakuna ngumi tena ya kusema episode 3 nitamletea kama nilompiga Said Mbelwa. Na hawa ndugu zangu wote wapo Chanika. Juzi nilikuwa Chanika hapa. Juzi nilienda Chanika. Nilikuwa katika masuala ya football. Sawa, nipeleka mkurugenzi Kaniki. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika, ila nikapata ripoti bwana, hata Mada Maugo ni mtaa wake huu. Sawa, Mbelwa ndo huyo hapo, yuko hapo anauzauza biashara zake.
Kwa hiyo unataka kuwapiga ndugu wa mtaa mmoja.
Sasa mimi nataka nikafunge rekodi ni moja tu. Kama wao walikuwa wanapigana nao wanawaacha. Sasa mimi ndio naenda kumaliza mtata. Wajue Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Chanika jimbo lile wanikabidhi mimi mwenyewe. Yeye aende kachukue Rorya. Lakini mimi wanaachia Chanika.
Hapo kaimiliki Chanika.
Hiyo ndio nimekubali. Kwa sababu namshukuru Brother Robi One Farmers. Kama hivi anavyotulea. Anamlea Mada Maugo, analea mimi, analea kina Dullah Mbabe na mabondia wengi zaidi. Wakina Tony, wanaelewa kina ndugu zetu kina Ibrahim Class, wote wanapata mahitaji kwa Robi One Farmers. Na mabondia wote wa Tanzania wanapata matibabu kwa Robi One Farmers, kuchekiwa afya zao na mahitaji mengineyo. Ila mimi Mandonga mtu kazi, mimi naamini kabisa wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mada Maugo lazima tumpige tu na Firestone, jiwe la moto.
Bwana Mada Maugo ni lazima apigwe na Firestone. Mada anasema anakuja kuichukua Chanika, inaenda kuwa ya kwake.
Yeah.
Wewe utarudi Rorya, yeye atabaki mjini na utawala wake.
Ninachotaka kuambia Watanzania kwamba hiyo ni ndoto ya mchana. Ndoto ya mchana, kwa sababu mtu yote anaweza kaota kwamba anamiliki gari, kumbe hata baskeli hatamiliki. Niwaambie kwamba Chanika mimi nina mtaa na watu wa Chanika wananijua kama bondia wao. Alivyompiga kaka yetu Mbelwa, hata mimi nilishampiga Mbelwa hivyo hivyo. Kwa maana hiyo aibu ile kwamba Mandonga alimpiga mwenzangu Mbelwa, mimi ndio nataka kuambia wanachanika kwamba naenda kumaliza. Wanachanika wananifahamu, Watanzania wananifahamu, mashabiki wangu wengi sana kila siku wananipigia simu. Kwa nini Mandonga huyu anaongea? Zamani ulikuwa unaongea sana, kwa nini anaongea kuliko wewe? Sasa ngumi ndio itaongea, sitaongea sana. Hiyo tarehe ya game mimi niombe wapenzi wa ngumi waje kwa wingi, ila Mandonga lazima kae. Ukae ukijua kwamba ameongea neno moja nzuri sana kwamba Chanika nimwachie niende nikachukue Rorya. Rorya nitachukua na hata na Chanika sitatoka kwa sababu ni eneo ambalo naishi, familia yangu wanaishi na watoto wangu wanasoma.
Tutegemee kwenda kuchukua utawala wa Karim Mandonga Morogoro mjini.
Mimi ndio nataka kwenda kuchukua huko Morogoro kwa sababu nishawahi kumpiga Cheka mara ya kwanza tukiwa kule akabebwa. Sasa na bahati nzuri tunaenda kucheza Morogoro. Na waambie wana Morogoro wananifahamu kama King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa. Wana Rorya wanachukua Huko nani Morogoro alipo Mandonga, amini usiamini, natamani Mandonga ni ahame aende akaishi kwa huko Uluguru, sijui wapi, Migura Nyembe huko, sijui ni wapi.
Mandonga anatakiwa kuhamishwa mjini. Anataka kukuhamisha mjini, uhamie milimani huko kabisa, Uruguruni huko.
Wanasema hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Jambo lote likishapangika limewezekana. Ila wakawa wakijua kabisa Mandonga mtu kazi sio Mandonga yule wa kwanza alikuwa anakula kwa kubahatisha. Mandonga anaenda kutafuta hela ya unga kwa tindo. Ndio maana nikasema hivi, sasa hivi siwezi kuwa na shilingi 1000 mfukoni nikakuomba wewe shilingi 500, utakuwa unanidanganya, kwa sababu nina wadhamini wakubwa wa kina Robi One Farmers na wadhamini wengi ambao wanalea Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo sasa hivi na uhakika kabisa Mada Maugo bondia Rorya hawezi kuchukua mkoa wangu wa Morogoro. Mimi Chanika anachukua yeye kwa sababu ashajiwekea uzatiti kwamba anakwenda kugombea wapi?
Rorya.
Rorya. Kwa hiyo watoto zake wanaosoma Chanika akae kabisa ajue aende kuandalia shule yao Rorya, kwa sababu yeye ashateuliwa ni mbunge wa Rorya.
Rorya.
Sasa kama ni mbunge wa Rorya, watoto na wacha Chanika ili weje?
Mjini anafuata nini?
Mimi sina habari ya siasa. Kwa hiyo mimi hata akija Morogoro akitaka achukue atakutana kina Chief Kingalu Bwana Banzi, watampa shida. Kwa hiyo yeye atulie na Rorya yake na mimi niachie Chanika nitulie kule. Ya, imeisha hiyo.
Mandonga, tukiwa tumesalia hapo kwako, mashabiki wako walikuwa wakisema Mandonga akipigwa sijui nini, tutegemee Mandonga ambaye atakuwa akikupiga kama amekupiga, ukimpiga kama amekupiga, ama ni kipigo tu ndio kilichopo mbele yake?
Mandonga mtu kazi, siwezi kubadilisha slogan yangu daima milele. Yaani slogan yangu ni ile ile. Yaani bondia wa Rorya Mada Maugo, mheshimiwa anamuita mbunge, lakini akae akijua kabisa kwa Mandonga mtu kazi. Mimi akinipiga ni kazi bure tu kaka, kwa sababu akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu. Akinipiga ulingoni nitampiga kwenye maiki. Kwa hiyo akaa akijua kabisa Mada Maugo bondia Rorya, kipigo kinamuhusu tu. Kivyovyote atake anapigwa, anataka anapigwa. Yaani hiyo Firestone, jiwe la moto, hii ni kazi ya kwake. Kwa hiyo namshukuru promoter andae fight yetu na sisi atuongezee uzima, mimi na Mada Maugo na familia zetu na nyinyi waandishi wa habari wote tuwe salama salimini, tusipate matatizo yoyote mpaka siku ya fight yetu inayoenda kutokea mkoa wa Morogoro. E bwana, hii Royal Tour ya Mama Samia lazima tumsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukapambane kwa juhudi zote na kwa bidii sana kwa niaba ya Royal Tour. Kwa hiyo ngumi hii lazima ikatambulishe vizuri, kwa sababu kuna Simba wanaitwa kina Mandonga Mtukazi, kuna Matembo yanaitwa Mandonga Mtukazi. Ya.
Hii ndo unatupa mpya hii.
Hii ndio nakueleza, kama hujaipata ukifuatia mtandao utaipata. Kuna Simba tulikuwa naye bondia Rorya.
Anaitwa Mandonga Mtukazi.
Alienda kuona kwamba tulimtafuta Simba Mandonga Mtukazi amepotea kidogo.
Lakini hakuna Simba anaitwa Maugo
Hakuna. Huyo ni bondia, huyo anaitwa ni mheshimiwa mbunge wa Rorya. Ya, tunamfahamu Maugo ni wanasema mbunge mtarajiwa wa Rorya, lakini Simba anaitwa Mandonga yupo.
wa Rorya.
Na hii ngumi inakwenda mbugani ya Royal Tour hii ya mama inakwenda mbuga za wanyama Mikumi. Kwa hiyo pale mbugani swala la kumwacha Mada Maugo haiwezekani. Huyu mbunge wa Rorya tunamaliza pale, tunamwacha pale mbugani. Mimi narudi Chanika kuja kuchukua jimbo langu sasa, natulia pale kama intelligence. Mandonga Mtukazi ameingia hapa, sio mheshimiwa mbunge, intelligence Mandonga Mtukazi anaingia Chanika. Huyu anakwenda Rorya one ways, anachukua na familia yake pale, kila kitu, shule Rorya. Mada Maugo shughuli yake imekwisha. Hii Firestone haimwachi salama.
Bana, Firestone inapokuja ni inakuja kumsafirisha Mada Maugo, hatakaa tena mjini, atakwenda Rorya, kwa maana huko ndio anakotakiwa kukaa. Haya sio maelezo yangu, ni maelezo ya Karim Mandonga. Amekwambia kuna Simba anaitwa Karim Mandonga, hakuna Simba anaitwa Mada Maugo. Nikukumbushe burudani zote hizi unazipata sehemu moja tu, ni Robi One TV. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kuzipata hizi. Ili sasa uweze kuzipata, subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele ili tukikuwekea burudani kama hizi ule wa kwanza kupata kabisa tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Mada, tunakwenda kupambana na Mandonga.
Yeah. Yeah.
Unadhani linakwenda kuwa pambano la namna gani?
Mimi nadhani kwamba pamoja na kwamba pambano kubwa ni la Twaha Kiduku, lakini la kwetu ndio litakuwa kubwa kuliko, kwa sababu Mandonga anajua kuongea na mimi najua kuongea, lakini mimi sijui kuongea kama Mandonga, ila ni mimi ni mtu wa vitendo. Mandonga sio mtu wa vitendo, lakini bahati nzuri ameshawaambia Watanzania kwamba Akipigwa, yani akipiga kama amekuwa
Yaani ukimpiga kama amekupiga na akikupiga ni amekupiga tu.
sasa aandike kwamba naenda kumpiga kwao Morogoro, alivyosema kwamba bahati nzuri amesema kwamba kuna simba anaitwa Mandonga. Sasa na yeye naenda kumua na huyo simba wake. Kwa maana hiyo ufalme wa Morogoro waniachie sijui Chief Nduguru, sijui Chief Ndugalo huyo aende kwa Ruguru huko sijui wapi akana. Lakini niwaambie Watanzania kwa ujumla, kama mimi kama King Mada Maugo, wana Dar es Salaam wanipokee. Nimekaa muda mrefu nilikuwa sijacheza hapa Tanzania, nilikuwa nacheza game za mbele. Nina imani kwamba Mandonga lazima kae, hiyo atake asitake, amini usiamini, lazima kae, kwa sababu namjua kukurupuka kwake, lazima nitamtuliza. Waga Waswahili wanasema kwamba kuruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Kuruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Kwa maana hiyo Mandonga ategemee kwamba kwanza kuanzia sasa hivi najua hapo ulipo ukimpima BP, bahati nzuri tuko kwenye nani hapa kwa pharmacy hapa, hata ukimpima BP yake inaweza kafika hata 270, lakini kwa sababu hatujacheza. Ila nataka kuambia Watanzania na wana Rorya, naomba mnipokee, nijiandae vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Rorya, Mheshimiwa mbunge, wakuu wote, viongozi wote, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa Mara, naomba mnipokee vizuri, nijiandae vizuri, lazima Mandonga kae.
Bwana mbunge wa Rorya anasema ukipima pressure ya Mandonga iko kwenye 270, eh? Ina maana iko kiwango cha juu kabisa. Mandonga, Mada Maugo anasema kuna vitu vya kiulaya Ulaya, yani hajacheza hapa muda mrefu. Kuna vitu amevitoa kutoka Ulaya, atavifungua siku hiyo kwa ajili yako. Hakuna mtu mwingine yoyote atakaovipata hivyo zaidi ya kwako wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kucheza nchi za nje sio mara moja wala mbili. Ndio maana nikawaambia kabisa. Yaani kipigo alichokutana nacho Saidi Mbelwa ndio kipigo kitachomrudia Mada Maugo, kwa sababu hawa kucheza nchi za nje ni kawaida yao. Kwa sababu huyo Mbelwa wenyewe niliambiwa hivyo hivyo. Oh, kacheza Pakistani, kacheza si wapi. Kwa hiyo naamini kabisa hata Mada Maugo akae bure, anacheza nchi sana za mipakani ya watu. Nchi za watu anacheza kupita uwezo. Ila Mandonga mtu kazi, mimi niko Tanzania na nitaendelea kudumisha mila ya Tanzania na kipigo wao kitawausha Tanzania. Kwa hiyo wakikataa nchi yetu ya Tanzania, wakawa wakijua kabisa hakuna habari kama hiyo. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Niko hapo kwa Robi One Farmers kama mdhamini wangu anaonilea baba mlezi. Kwa hiyo wakawa wakijua sijakuja kutangaza maneno, ni mradi maneno tu. Ngumi nazijua, maneno nayajua. Ila siku ya pambano bondia wa Rorya Mada Maugo lazima aelewe tu kama nilivyomwambia. Mimi shida yangu Chanika, tuachie Chanika. Ndio shida yangu. Alichoahidi yeye tunamwombea kwa Mungu akifanikishe. Kipi kama hii alosema kwamba yeye atakwenda kuwa mbunge wa Rorya. Na mimi namuombea dua abebe familia yake yote akawe mbunge wa Rorya. Ila ajue kabisa Chanika anakuja Mandonga mtu kazi. Bwana ni mtu wa kazi. Ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Mada Maugo.
Mandonga, watu wanasema maokoto sasa hivi hapo ya kutosha. Bado stendi tupo?
Unajua kauli ya maokoto ya wasanii. Mimi sijaweka katika kauli ya maokoto. Mimi ni mtu ambaye nilitoka Mungu alionisaidia nikasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nimetafuta riziki ya kubadilisha maisha yangu. Na kiasi kikubwa nimebadilisha maisha yangu.
Naam, hayo ni maneno ya mtaalam Karim Mandonga. Anasema kazi za stendi zitasimama kwanza, si ndio? Kazi za stendi zitasimama. Mada tunakwenda kumaliza mwaka.
Yeah.
Ukiachana pambano dhidi ya Karim Mandonga, tutegemee kuna pambano lolote la kufunga mwaka?
Kwanza kabisa ngoja nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu lazima kila kitu lazima uanze na Mwenyezi Mungu. Baada ya mapambano na Mandonga ambayo itafanyika mwezi ujao, ingawa baada ya tarehe haijapangwa tarehe, lakini mwezi wa pili tarehe 15 nitakuwa na game nitakuwa na game Ujerumani Munich pale. Ni pambano ambao nimesha saini. Kwa maana hiyo niwaambie Watanzania kwamba baada ya kucheza hapa mimi kama game zangu nacheza mbele, ndio maana hata ukiangalia kwenye nikiposti najiita mzee wa mbele. Sasa watu wengine wanasema kwa nini unaita mbele, lakini mzee wa mbele kwa sababu nasafiri mara nyingi mbele. Kwa maana hiyo niwaambie wapenzi wa ngumi na mashabiki wangu kwamba mwezi wa pili tarehe 15 nitakuwa pale Munich. Kwa maana hiyo waweze kuniombea Mungu tu baada ya kushinda hii pambano ya Mandonga niende mbele nako unategemea kwamba nitashinda.
Bana anategemea atashinda akifika mbele. Karim Mandonga, hatukuoni kutoka nje ya Tanzania. Nini kinakwamisha?
Mimi sijakwama kwa sababu pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa bondia kama mimi na muda wangu ambao nilikuja kupata jina, sijategemea kama naweza nikapanda ndege nikatoka nje ya nchi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeenda kucheza nje ya nchi ambayo tukisema nchi jirani tuseme. Nimecheza Kenya mapambano matatu, nimecheza na Mkenya pambano la kwanza nikampiga KO raundi ya tatu. Nikacheza tena na Mganda Kenneth Lukamuzi tukamaliza raundi 10, lakini nikapata ubingwa wa mkanda wangu wa PST. Ya, na nikarudi tena Kenya kwa mara tatu nikakucheza na Daniel Wanyonyi, ya, ambao ni bondia yule tulikuwa katika rematch, wanasema rematch. Katika ile rematch tunashukuru Mungu tumecheza raundi 12, raundi 10 na tumemaliza raundi yule bwana akashinda kwa pointi. Kwa hiyo ni jambo ambalo sijaona ajabu sana, na baada ya kutoka hapo ndo nikarudi Tanzania kuja kupata mechi za Tanzania. Kwa hiyo mimi kama mimi Mandonga Mtukazi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani hapa nacheza pambano na Mada Maugo mwezi utaokuja, na Mwenyezi Mungu akisaidia mwezi wa 12 tarehe 26 nacheza Mbeya, ambayo hii mechi nitakuwa nicheze na bondia wangu wa Uganda ambayo Moses Golola ataka turudiane. Ya, na baada ya Moses Golola kupelekewa barua ya rematch akasema bwana, mimi Mandonga sina tatizo naye, niko tayari kurudiana naye muda wote na wakati wote, lakini mwisho wa siku kwao kuna matamasha ya mwezi wa 12. Kwa hiyo Moses Golola ina maana pambano letu litakuwa alipo, ila sasa hivi wananitafutia bondia mwingine yoyote wa kucheza naye mwezi wa 12. Na baada ya kumaliza mwezi wa 12, kama nitacheza fresh na Mungu atanisaidia, mechi zangu zote zitaenda sawa, naamini kabisa na kwenda kucheza mwezi wa kwanza South Africa. Ni mechi yangu ya kwanza kwenda kucheza South Africa, na bondia na kukutana naye wa South Africa ni Mtanzania, ila yupo South Africa na amejiaminisha muda mrefu kule na asumbua sumbua watu sana. Kwa hiyo imeonekana Mandonga Mtukazi, je, tukuletee huyo bondia? Nikamwambia sio, mniletee Tanzania, mimi kokote mkiniambia namfuata. Kama mtamleta sawa, kama mkiniambia nimfuate niambieni. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mkurugenzi wangu Bwana Charles Mwilile muda wote na wakati wote, naamini kabisa mwezi huu wa 12 baada ya kumaliza fight atakuwa yuko Tanzania na tutaweza kusaini muda wote mechi ambayo ya kwenda kucheza South Africa. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu anibariki, anikunjulie, safari hizo ziendelee kuwepo. Yeah.
Zungumza na mashabiki wako, neno lako la mwisho.
E bwana, mashabiki wa Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Wajue kabisa Mandonga Mtukazi anakutana na Mada Maugo mwezi unaofuata huu. Kwa hiyo mkae mkishuhudia pambano la Mandonga na kuja na slogan nyinginewe kwenye mchezo wa boxing na kuja na Firestone. E bwana, jiwe la moto lazima lifanye kazi yake. Kama mkijua kabisa, kama alivyosema Mada Maugo, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, lakini mimi sio maharage. Yaani panapofuka moshi juu lazima pawake moto. Kipigo kinamuhusu Mada Maugo.
Bana, kipigo kinamuhusu Madam Maugo. Madam Maugo, zungumza na mashabiki wako.
Ninachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla na mashabiki wangu, kama mimi kama mbunge mtarajiwa wa Rorya, niwaambie tu mashabiki wangu kwamba hapa kaingia choo cha kike. Amini usiamini, Karim Mandonga namuonea huruma sana ndugu yangu. Ananijua kama King Mada Maugo. Ngumi yangu ya right au slogan yangu inaitwa Ndukulusudukucho. Ikimpata, amini usiamini, siku hiyo sijui itakuwaje, mimi sielewi. Ila nawaambia wanangu wa Chanika tuko pamoja, wana Rorya, wana Dar es Salaam. Na waombeni sana muweze kunisapoti, lazima Mandonga tumpige Morogoro. Asanteni sana. King Mada Maugo.
Bana, King Madam Maugo ndio anafunga kwa namna hiyo. Nilikuwa na Karim Mandonga na King Mada Maugo, tulikuwa nao hapa kwenye raundi ya kwanza. Hii ndio raundi ya kwanza, hakuna mtu ambaye anaweza kuiepuka. Ukisaini tu pambano ujue raundi ya kwanza utapigana, la sivyo ni usije kabisa ulingoni. Lakini ukisaini na ukakubali kuja ulingoni, ujue raundi ya kwanza utacheza, raundi ya pili, ya tatu na za kuendelea huko, hizo zote ni za kwako wewe. Lakini sisi tunazungumza raundi ni ya kwanza. Nikwambie tu usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kile tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Kwa afya msingi imara zaidi. Kama unavyomuona Karim Mandonga ni anapata matibabu, anapata ushauri wa kidaktari kutoka Robi One Pharmacy. Na Robi One Pharmacy hapa mtaa Nyamwezi na Kipata Kariakoo, unaweza kupata ushauri wa kitabibu na kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya kitabibu. Lakini ile iliyoko mtaa Msimbazi, Opposite na sheria Big Bone, lakini kuna ile ambayo iko kituo kipya Gongo la Mboto, nayo unaweza kuipata hiyo. Unaweza ukafika hapo napo ukapata vitu vingi sana. Niliyekuwa nakuongozea ili gurudumu ni mimi Abu Ramadhani, ukiniita mjukuu wa Mwakioma nitaitika hivyo. Nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, Bwana Madevu, anaitwa John, kameramani bora kabisa kwenye kizazi hiki cha TikTok. Nasema asante na kwa heri.